Na kichwa cha ujumbe asubuhi ya leo, Yesu Mungu asiyeshindwa. Yesu ni Mungu asiyeshindwa, hajawahi kushindwa hata siku moja. Yeye ni Mungu asiyeshindwa, na kama ni Mungu asiyeshindwa, basi yuko hapa asubuhi ya leo. Anataka akutane na haja ya moyo wako, anataka akutane na yale ambayo yamekusibu. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Marko, Marko Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 38. Marko Mtakatifu sura ni ile ya kwanza mstari ni ule wa 26 mpaka 38. Utaona jinsi ambavyo Yesu ni Mungu asiyeshindwa. Mstari wa 26 mpaka 38 Biblia inasema, karibu kama umeshapata. Pelekeni maiki basi kwa sababu ya vyombo.
Nasoma.
Karibu.
Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu.
Hiyo ni Luka ngapi?
Marko.
Sorry, ni Luka 1. Sorry. Samahani. Luka 1 26 hadi 38.
Nasoma. Mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanawali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akisema, "Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? 30. Malaika akamwambia, "Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho." 34. Mariamu akamwambia malaika, "Litakuwaje neno hili, maana sijui mume?" Malaika akajibu akamwambia, "Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu." 36. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye atachukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa.
Sura ya kwanza mstari wa 6, na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa na wote wawili ni wazee. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi yake ya ukuhani katika taratibu za zamu za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya makuhani, kura ikamwangukia kuingia katika hekalu la Bwana kifukiza uvumba, na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana akasimama upande wa kuume wa madhabahu kufukizia uvumba. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mke wako Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Israel watamrejea Bwana Mungu wao. Naye Atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na ndugu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwelekea Bwana tayari watu waliotengenezewa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hili? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabriel nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia haya, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, na nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Baba, nakushukuru, asante kwa sababu ya watoto wako. Nimesimama mbele ya watumishi wako uliowapaka mafuta, niwasilishe ujumbe kutoka kwako ya kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa. Naomba neema ya pekee na mkono wako ulio hodari katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu utanitumia kama upendavyo, na Bwana, kwa kupitia neno hili utawaponya wagonjwa na wenye shida mbalimbali katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Yesu ni Mungu asiyeshindwa. Kumwona Mungu, muone Yesu. Na Yesu akasema hakuna atakayemwona Mungu isipokuwa kwa njia yake. Maana yake yeye ni Mungu. Sasa ni Mungu asiyeshindwa kwa sababu ya mambo kadhaa anayotaka kuyazungumza. Duniani watu wote, historia ya dunia wanakubali imebadilishwa na Yesu. Ndio sababu anaitwa mfalme. Na historia ya dunia imebadilika kweli kweli. Duniani kulikuwa na wafalme waliomtangulia Yesu, lakini historia yao ilifutika kabisa. Alikuwepo mfalme wa Misri anayeitwa Kaisari. Kaisari ufalme wake uliisha, akafariki, akafutika. Akiwepo Nebukadreza, akaitesa dunia, akaitawala, lakini alifika mwisho na mfalme nyingi zikaanguka. Ni ufalme mmoja tu wa Yesu ambao ni wa milele. Na malaika yule alipofika kwa Mariamu, anamwambia utamzaa mtoto, yeye atakuwa mfalme wa milele, ufalme wake hauna mwisho. Huyu ndiye Mungu pekee ambaye hashindi, ni mfalme asiyeshindwa. Haleluya! Sasa pale kuna watu wawili. Nimesoma maandiko haya mawili kwa sababu ya umuhimu wake. Ujue kwamba Yesu ni mfalme asiyeshindwa. Ukitaka kumjua Mungu, muangalie Yesu. Kwa pale ukiangalia kuna mambo manne ya muhimu. Jambo la kwanza kwa Mariamu, Mariamu ni bikira, ni binti. Bikira hawezi kubeba mimba hata ingekuwaje, lakini ilitokea kwa uwezo wa Mungu, mimba ikatokea ndani ya tumbo la Mariamu na akamzaa Yesu. Ni muujiza, sio muujiza? Jambo la pili, yule mbibi mkongwe anayeitwa Elizabeth na mumewe wote wazee. Tena Biblia inasema yule mwanamke alikuwa tasa. Isingewezekana tasa kupata mimba, hata kama angekuwa kijana, haiwezekani akapata mimba. Lakini zaidi hiyo imeenda mbele zaidi. Yule mama ni tasa lakini ni mzee. Malaika analeta ujumbe, anamwambia Zekaria, mke wako atachukua mimba katika uzee wake. Lakini jamaa anafahamu mke wake ni tasa, lakini tena imepitiliza ni mzee. Haikuwa rahisi kuamini. Sasa wote wawili waliuliza maswali yanayofanana. Mariamu anauliza, inawezekana jambo hili? Mimi ni kijana, inawezekanaje nibebe mimba?
Na Zakaria akauliza, mke wangu ni mzee, nitapataje kujua neno hilo? Alafu ni tasa, atapataje mimba? Unaona, maswali haya yote mawili ni maswali ya msingi. Kijana hawezi kuchukua mimba bila mwanaume. Tasa hawezi kupata mtoto hata kama ungefanyaje, lakini bado ni mzee, umri ule wa kuzaa umepita, haiwezekani, ni jambo lisilowezekana. Wakauliza maswali za msingi ambazo zinafanana, lakini unashangaa mwingine anaambiwa nenda zako, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Mwingine anaambiwa sasa mimi ni mtumishi wa Mungu, nisimamaye mbele za Mungu, naitwa malaika Gabrieli, kwa sababu hukuamini maneno haya, tazama utakuwa bubu mpaka haya yote yatimie. Kutoka hekaluni, kutoka madhabahuni, Zakaria ni bubu, anatembea haongei. Aliingia akiwa anaongea, aliingia akiwa amewaaga watu, ninaenda kufukiza uvumba, anatoka pale kinywa kimefunga. Nini? Imani haba ya kupokea kutoka kwa Bwana. Akawa bubu na hakuongea mpaka mtoto alipozaliwa. Mtoto alipozaliwa, watu wakaenda kumuuliza, jina la mtoto atakuwa nani? Yule mtoto ambaye ulisema mama ni ajuza, ukasema ni tasa, sasa amepatikana, jina lake nani? Anakumbuka kwenye maono yale ya hekaluni, ameambia jina litaitwa Yohana, lakini hawezi kusema, watu watapataje habari? Akachukua kalamu, akachukua daftari, akaandika Yohana. Unaona tofauti ya hao watu? Ukiwa umekaa hapa, kaa kwa mkao wa kuwa na imani juu ya shida yako, ya kwamba yuko mfalme asiyeshindwa, yuko Mungu asiyeshindwa. Watu wengine hapa watachelewesha miujiza yao kwa sababu ya hali zao, kwa sababu ya mazingira walio nayo, kwa sababu ya maeneo walioenda, watachelewesha miujiza yao. Lakini hapa hapa kuna watu ambao watapokea miujiza yao tit for tat, miujiza umefika. Tit for tat, unashangaa amesimama. Bwana asifiwe. Hawa watu wawili ni mfano mzuri. Mmoja akawa bubu, mwingine akabarikiwa kuanzia pale. Usicheleweshe miujiza wako. Mungu anataka kutembelee. Vaa imani ya kupokea. Vaa imani ya kupokea, na Mungu atakutokea, na Mungu atasema na wewe. Mungu atakuinua. Yale mambo ambayo yamekusumbua, yale mambo ambayo yanakuwa vikwazo mbele yako, yaweke mbali. Mzee yule anasema, mke wangu ni mzee, haiwezekani akapata jambo gumu sana. Swala la kusema nitawezaje kujua, kwa maana nyingine imepita ufahamu wake. Nitawezaje kujua kwamba huyu mama mtasa, huyu mama mzee atapokea mimba na mtoto akazaliwa? Nitapataje kujua? Sawa sawa na Ibrahim. Ibrahim alichelewesha muujiza wake. Aliuliza swali kama hilo alipoambiwa mke wako anaitwa Sara atachukua mimba na utakuwa baba wa mataifa mengi. Akauliza swali the same, akasema nitapataje kujua mambo hayo, maana mke wangu ni mzee. Akachelewesha muujiza wake, akachelewesha muujiza wake. Imani ikipungua, muujiza utachelewa. Imani ikitindika, muujiza utachelewa. Kumbe muujiza ambao uko mlangoni, Yesu anataka atende, akiangalia mkono wako wa kupokea muujiza ni mfupi, haufiki, muujiza utachelewa. Kuanzia sasa uwe na imani inayotanuka kama mpira, inayovutika kama mpira, yenye uwezo wa kutaka muujiza. Bwana asifiwe. Imani ya yule binti ilikuwa ya moto, yeye hakupinga, akasema na iwe kwangu kama Bwana alivyosema. Sema na iwe kwangu kama Bwana alivyosema. Sema iwe kwangu kama Bwana alivyosema. Yule mama, yule dada akasema na iwe kwangu. Mimi nafikiri alikuwa na sauti nyororo, maana si binti mdogo tu. Na iwe kwangu kama Bwana alivyosema.
Akainua mikono juu, ishara ya kupokea, akapokea muujiza wake. Lakini huyu mzee akashindwa kufikia lengo la Mungu mpaka akawa bubu. Huyu mfalme asiye na mwisho, mwenye mamlaka isiyoshindwa, anaweza kila kitu. Nikakwambia ya kwamba kuna falme nyingi duniani zote zimeanguka. Ufalme wa Farao umeanguka, ufalme wa Suleiman umeisha, umepita, ufalme wa Nebukadnezar umepita, ufalme wa Alexander the Great umepita. Makedonia mmoja aliyeteka dunia akapiga vita kutoka Mashariki ya Kati mpaka safu za milima Himalaya. Alipoona nchi zote za Mashariki ya Kati ameziteka, zikawa nchi za Kiyunani, utawala wa Kiyunani. Biblia inasema kwa miaka 33 alipiga ile vita, akasambaratisha falme zote. Watu wote wakasema jina lake ndio sababu anaitwa Alexander the Great, Alexander mkuu. Maana hakutokea mfalme aliyepigana vita akateketeza mataifa wafalme wengine wote kwa muda wa miaka 33. Biblia inasema kwa sababu alikuwa na tamaa ya madaraka, ilipofika mahali akalia, akapiga yowe, akalia, akasema sina mahali pa kuteka, huku mashariki amezuiwa na safu za mlima, huku amemaliza, akalia. Baada ya muda wa miaka 7 alipolia, alifariki na malaria. Wote wamepita, wote wameondoka, yuko mfalme mmoja anayeitwa Yesu. Ndio sababu tunatangaza vifua mbele bila hofu ya kwamba anaweza, ya kwamba ana nguvu, ya kwamba ana mamlaka, atamaliza shida zako zote, taabu yako yote utasahau kwa jina la Yesu. Haleluya! Na huyu ni mfalme asiye na mwisho. Sasa sikiliza nikwambie, hakuna kisichowezekana kwa Yesu. Kama bikira amempata mtoto, basi na wewe mambo yale ambayo yameshindikana hospitalini, yameshindikana kwa waganga wa kienyeji, yameshindikana kwa wazazi wako, yameshindikana kwa mume wako, kwa jina la Yesu leo ukapokee kama Mariamu alivyopokea, na iwe kwako kwa jina la Yesu. Yeye ni Mungu asiyeshindwa, ni mfalme wa ajabu. Lakini kwa muujiza wa Mungu, kila jambo ambalo mwanadamu ataamini ni rahisi. Zakaria na Elizabeth wasingeweza kumpata mtoto katika uzee wao, pamoja na imani haba, pamoja na imani iliyotindika, lakini unashangaa anaadhibiwa kwa kupitia imani haba, lakini muujiza wa Mungu uko pale pale. Ila wamechelewesha muujiza wa Mungu kwa sababu muda wote umekata tamaa, mpaka malaika alipokuja akamwambia katika uzee wake, mke wako atachukua mimba. Na uone sababu ya huyu mzee ilikuwa ni utasa pamoja na uzee. Kuna mambo unayo moyoni na unayajadili siku zote za maisha yako. Nawezekana umekaa na mke wako au na mume wako mkajadiliana, ni kweli tunataka hili litokee, lakini mbona tumeomba halikutokea? Tumeombea maeneo mbalimbali haikutokea, tumeenda hospitali haikutokea. Kuna mambo ambayo mnayajadili mioyoni mwenu, unajadili moyoni mwako, unataka yakutokee, na kama yangekutokea ni kama unaona njia yako imenyooka, na kama yangekutokea ikaonekana kabisa ndani ya moyo wako furaha yako imetimizwa. Na mimi nikutangazie kwa jina la Yesu, yuko yule mfalme mwenye uweza, yule ambaye alisababisha Mariamu apate mimba, yule aliyesababisha huyu Zekaria apate mtoto. Kuanzia leo yuko ndani ya PRC, anataka amalize mjadala ndani ya moyo wako, mjadala ambao umejadili muda mrefu. Usingizi wako unapaa usiku, unaamka katikati ya usiku, unaanza kuwaza mpaka mwenzako anakuambia nini kimetokea. Unasema kile kilicho moyoni. Ndoto yako usipoteze, ni wakati wa kutimiza ndoto yako. Haleluya, haleluya! Haya yote yanawezekana Kwa nini yasiwezekane? Mungu ni yule ambaye Daniel alitupwa kwenye tundu la simba. Kwa kawaida mwanadamu hawezi kukaa kwenye tundu la simba tena wenye njaa akawa hai, lakini kwa sababu ya uwezo wa mfalme asiyeshindwa alikaa mle, simba wakawa marafiki. Asubuhi akainuka toka kule, anatoka akiwa ametokea kwenye tundu la simba, analetwa kwenye mhadhara. Huyu jamaa tulimtupa kwenye tundu la simba na sasa yupo. Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walibadilisha historia. Ni wakati wa historia maisha yako kubadilishwa na kusahau taabu yako na kusahau shida yako. Yuko mfalme Yesu, Mungu mwenye nguvu. Kuna mambo ambayo yanakusumbua na unataka kweli uyapate, hauwezi kupata bila imani. Vaa imani, imani yako ikue, ivute imani yako iwe na imani kama mpira inayotanuka ifikie muujiza wako. Bwana asifiwe. Inawezekana kabisa. Ni jambo gani lisilowezekana kwa Yesu? Kila kitu kinawezekana kwa Yesu. Kila kitu kinawezekana. Mimi namkumbuka dada moja alikuja hapa. Alikuja hapa kama mnakumbuka. Ametoka Moshi. Anaumwa uti wa mgongo, anasema nyumbani hawezi kubeba kitu. Na ni wa huko na kwa kwenu. Amekuja hapa. Tukamwombea siku ya Jumatano na uti wa mgongo ukanyooka. Jumapili amekuja hapa akatoa ushuhuda mpaka watu wakashangaa. Amekuja yule jamaa aliyepata ajali, gari yake ikaisha kwenye ajali, uti wa mgongo ukavunjika. Anatembea namna hii. Amekaa nayo kwenda hospitali na wapi? Amekuja hapa, tumemwombea hapa, uti wa mgongo ukanyooka, akatembea, akawa mzima, akahudhuria ibada, tukawa naye. Ni nini kisichowezekana kwa Mungu? Jambo gani unaloliona kwamba ni ngumu kwako ambalo Yesu hawezi? Yale yaliyo magumu kwako, yale yasiyowezekana kwako, mpelekee Yesu. Ukifika msalabani, iwambwe msalabani. Unatoka huko ukiwa mzima kwa jina la Yesu. Shida yako inaondoka kwa jina la Yesu. Wanadamu bwana, unajua vikwazo vya miujiza ni mingi. Mmoja ni wakati. Umekaa na hiyo hali kwa muda gani? Na kama umekaa na hiyo hali kwa muda gani, imani yako inaambiwa, mbona wakati ule mpaka wakati ule? Mbona uliombewa mahali fulani, uliombewa mahali fulani mpaka leo uko hivyo? Hiyo ni shida ya imani. Mazingira yako, muda uliokaa kwenye tatizo usikufanye usipokee muujiza wako. Kama ni hivyo, Sara alikaa miaka 95 kwenye ndoa, alizaliwa akiwa na anapata mtoto akiwa umri wa miaka 95. Ilikuwa ni muda mrefu. Mwangalie Yesu, hana mipaka. Usimwekee Mungu mipaka. Kukaa na shida kwa muda mrefu isiwe kikwazo cha wewe kupokea muujiza wako. Usiangalie muda, usiangalie umbali uliotoka, mwangalie Yesu mfalme awezaye, yuko pamoja na wewe. Wakati wa muujiza wako umefika, hilo lisikusumbue. Bwana Yesu asifiwe. Kingine ni maeneo uliyoyapitia. Mtu anasema nimeenda hospitalini, nimeenda kwa waganga, hii shida haiondoki. Tena nimeenda kuombewa na nabii fulani, nimeenda kuombewa kwa nabii fulani, shida haikuondoka. Hapa wamepona waliotoka kwa manabii Dar es Salaam, wamepona waliotoka kwa manabii Arusha, wamepona waliotoka kwa manabii hapa Babati. Shuhuda ni nyingi. Mtu anasimama hapa, nimeenda kwa nabii fulani, nikaombewa, maji nikachukua, nimeyanywa, nikarudi mara ya kwanza, nikarudi mara ya pili. Mnamkumbuka dereva wa Kikwete wakati alipokuja, ameenda mahali tena kwa nabii mmoja mkubwa, na amechukua maji mara tatu, amemwendea mara tatu na maji na mafuta ameyanywa, bado kiziwi. Amekuja hapa, tumemwombea, masikio yakafumuka. Kwa mara ya nyingine anasikia wanadamu wanaongea, kwa mara nyingine anasikia upepo unavuma. Sasa wewe unahangaishwa na kwamba umeombewa wapi, umeenda wapi? Tupilia mbali hayo yote, yuko Yesu anayetenda, mtenda miujiza. Mtenda miujiza yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nini Yesu alifanyika mwili? Kwa nini Yesu alifanyika mwili? Soma Ufunuo 5 mstari wa 9. Ufunuo 5:9. Kwa nini alifanyika mwili? Ufunuo 5:9. Alifanyika mwili kwa nini? Maana karibu.
Nasoma Ufunuo 5:9.
Ndio.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa alichinjwa akamnunulia Mungu kwa damu yake watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Asante. Sikiliza, kwa nini alifanyika mwili? Maana Biblia inasema Yesu ni Mungu, alikuwepo muda wote, hajaumbwa, hana mwanzo, hana mwisho. Amekuja kufanya nini kuwa mwili? Amekuja kuwa mwili ili ashughulikie mwili wako, ashughulikie maisha yako. Angebaki kuwa Mungu, usingeweza ukaribu wa kumwona Yesu akatenda muujiza. Yule mama Mkananayo mtoto wake asingeponywa. Yule mwenye kutokwa damu miaka 12 asingemwona. Kwa sababu Yesu ni roho, ni Mungu. Akaja katika mwili, akafanyika mwili ili awafikie wanadamu wenye miili, awaponye miili zao. Haleluya! Kwa hiyo wewe ni wa thamani sana. Aliacha enzi na mamlaka, akaja duniani. Alikuja kwa sababu gani? Anatafuta roho yako. Alikuja kwa sababu gani? Anatafuta mwili wako uponywe. Kwa sababu gani? Anataka akuponye kihisia, ili uwe mtu mkamili, uwe umeponywa mwili, uwe umeponywa roho, uwe umeponywa hisia. Na hayo yote Yesu aliyashughulikia pale msalabani. Alishughulikia akili ya binadamu ambayo ndio hisia yenyewe, akaishughulikia akili ya binadamu kwa sababu ya kuwambwa taji ya miiba. Damu iliyotoka kwenye kichwa cha Yesu ilishughulikia akili yako, ili akili yako itoke katika hali ya uasi ije katika hali ya imani, ili upokee mambo ya miujiza, upokee mambo ya imani, ufikirie ufalme wa Mungu. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Alikufa. Biblia inasema alikuja ili kujinunulia watu wa makabila yote, watu wa mataifa yote. Anajinunuliaje? Lazima akomboe roho yako, lazima akomboe akili yako ambayo ndio hisia, alafu akomboe mwili wako, ili mwanadamu awe amekombolewa, roho yake iwe safi, mwili wake uwe safi, hisia yake iwe safi. Unatembea, roho ya uzinzi uzinzi inafutwa. Unatembea, roho ya ukahaba kahaba inafutwa kwenye akili, hutamani tamani tena, maana ukombozi katika jina la Yesu umetimia. Alafu Yesu hataki aponye mwili, roho yako peke yake. Anataka aponye na mwili wako. Anataka uishi maisha mazuri. Yesu akasema, ngoja niwaambieni, mpaka kiburi chote kaondoka. Anapigwa bado anamhubiri. Nafikiri alikuwa anakuwa na hofu kwamba nikiacha kuhubiri yule jamaa atanirudia tena. Nafikiri akutana na kitu ambacho hakioni, tum tum. Hivi wewe unaonaje ukipigwa head na kitu usichokiona alafu uko chini unaangalia huioni tena? Kesho utathubutu. Ukisikia tu kishindo fulani unasema limekuja. Unajua wengine hata walali kwenye nyumba zao, wanalala kwenye nyumba za watu kwa sababu vishindo vya aina hiyo. Kuna mizimu inapiga ndani ya nyumba za watu. Watu hawalali ndani, wanalala nje. Vipigo hauwezi pigana nao, huioni. Ndicho kilichomkuta huyu bwana, akanyooka. Ukishaona mume wako ana shida na wewe, msaksie Yesu. Tena usimwongee sana. Mke wako hajatengenezwa vizuri, wewe msaksie Yesu, atamshughulikia kwa namna isiyo ya kawaida. Afya ina migogoro, ina shida, magonjwa, msaksie Yesu. Unamwambia Yesu, unaniona nataka nikutumikie kwa namna hii, nitakutumikiaje? Nitasemaje? Unamsaksia Yesu, unaisaksia Yesu, unashangaa ndani ya dakika chache magonjwa yamepigwa na yanapigika na yanaondoka, na yakihama unainuka, unakuwa mzima, unatembea kifua mbele, maana Yesu ameshuka. Akishukaga huwa anashuka. Alafu huyu jamaa Akishukaga hajui mkuu wa nchi, akishukaga hajui mkuhani, akishukaga hajui mchungaji, akishukaga anashukaga tu mwenyewe, na akishuka anatembea kwa nguvu isiyo ya kawaida, mpaka kila kiumbe kinasema tumemwona Bwana, kikasema tumemwona Yesu. Ndivyo anavyoshukaga. Ni wakati wa matendo ya miujiza, ni wakati wa kufunguliwa, ni wakati wa kuwekwa huru kwa jina la Yesu, ni wakati wa ajabu, maajabu. Yesu anakupenda, anakufurahia, hataki ulie tena, hataki ulie tena. Ni wakati wa uzima, ni wakati wa kufunguliwa, ni wakati wa kusema nimemwona Yesu, nimemwona Yesu. Kwa nini useme? Kwa sababu amekuponya, kwa sababu amekufungua kutoka katika vifungo. Simama kwa miguu yako. Yupo Yesu, yupo Yesu.